Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Mradi wa uzalishaji umeme kupitia makaa ya mawe nchini Kenya utasaidia kukuza uchumi au utachangia kuchafua mazingira. Baadaye taarifa zako za siri mitandaoni zipo salama, na iwapo jibu lako ni hapana, unajikinga vipi kuepukana na udukuzi? Kisha ni kinywaji kwa wengi, lakini kwa wengine ni mali ghafi ya kuchorea sanaa. Tunazungumzia kuhusu kahawa. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. So dakta, hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za habari kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Wanaharakati nchini Kenya wanatumai kusimamisha ujenzi wa mradi mkubwa wa makaa ya mawe ama coal katika eneo la pwani ya Lamu. Ujenzi wa mradi huo utagharimu dola bilioni 2 na unatarajiwa kuzalisha umeme wa megawati 1050 utakapokamilika. Tume ya kudhibiti kawi ERC inasema Kenya huhitaji umeme wa megawati 1802 wakati matumizi yake yako juu sana. Taifa lenyewe huzalisha umeme wa zaidi ya megawati 2000. Hii inamaanisha kuna umeme wa ziada kumradi wa megawati 549 ambao unaweza kutumiwa katika dharura. Mradi wa umeme wa makaa ya mawe ulitarajiwa kuongeza kiwango cha kawi, lakini wanaharakati wanadai utachangia uchafuzi wa mazingira kwa kuongeza hewa ya ukaa kwa 700%. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Kwa karne nyingi kisiwa cha Lamu hakijabadilika sana, madau yakiambaambaa baharini kuonyesha urithi wake kutoka kwa wafanyabiashara wa Kiarabu. Pako kimya, pamejitenga na kwa sehemu kubwa pameachwa peke yake kwa miongo kadhaa tangu Kenya ipate uhuru. Lakini mtindo wa maisha angalau kwa wavuvi unatishiwa tangu mwani na mazalia baharini yalipoanza kung'olewa na meli za Kichina zikawasili. Wavuvi wanasema maeneo ya mazalia ya samaki na matumbawe yaliharibiwa na mchanga ukachimbwa kwa ajili ya ujenzi. Hili ni eneo la Kona nchini Kenya. Kuna hatua ya kwanza ya mradi mkubwa wa thamani ya dola bilioni 25.5, kiungo cha bandari kubwa ya kisasa, kituo cha mafuta na reli, uwanja wa ndege na mtambo wa kuzalisha umeme wa makaa ya mawe. Hili ndio eneo lililotengwa kwa mtambo mkubwa wa umeme. Wenyeji wanaouita box. Wengi wamehamishwa, baadhi yao bado wamesalia wakisubiri fidia.
Sasa tumeambiwa sisi tutalipwa, tuondolewe, tupatiwe pahala ingine. Mpaka dakika hatujalipwa. Unaona? Sasa sisi tegemeo letu ni hii ardhi.
Na mjini Lamu kuna wasiwasi kuhusu madhara ya hali ya hewa, bahari na utamaduni pia.
This is Lamu, a World Heritage Site.
Raya na wanaharakati wengine wamekuwa wakipinga maendeleo haya tangu mwanzo, hasa mradi wa makaa ya mawe.
Lamu is divided into is a county. It is divided into two constituencies. We are wondering why they want to implement this project, because we have signed a green agreement at Paris.
Tunashangaa kwa nini wanataka kutekeleza mradi huu, kwa sababu tumesaini makubaliano ya Paris. Rais wetu alitia saini, lakini hapa wanataka kutekeleza mradi huu hatari, na sisi tuna wasiwasi kweli.
Our but down here they want to implement this disastrous project, and we are really worried.
Na hiki si kitu cha pekee kwa Kenya. Duniani kote wakati huu kuna mamia ya miradi ya umeme inayotokana na makaa ya mawe ambayo imepangwa au inajengwa licha ya makubaliano mbalimbali ya kimataifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa serikali ya Kenya haikusema chochote, kwani shauri hili limefunguliwa kesi mahakamani. Kama mradi utajengwa, utaongeza kiwango cha hewa ya ukaa mara 7 na hivyo kuvunja ahadi ya kupunguza hewa hiyo, na utakuwa na athari zaidi katika eneo hili la kihistoria. Zawadi Machibya, BBC.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara zilizosheheni barani Afrika na katika rubaa za kimataifa. Muungano wa Afrika umeipigia marufuku Sudan kushiriki katika shughuli zozote za muungano huo hadi taifa hilo litakapounda serikali ya mpito inayoongozwa na raia. Watawala wa kijeshi wa taifa hilo wamepewa mpaka siku 60 kukabidhi mamlaka kwa raia. Inasemekana mpaka sasa wameuawa watu 100 licha ya serikali kusema ni 46. Huwaei imetia saini makubaliano na kampuni ya simu ya Urusi kutengeneza teknolojia ya 5G katika nchi hiyo mwakani. Mkataba huo unajiri siku chache baada ya kampuni hiyo ya Uchina kuzuiwa na baadhi ya nchi za Magharibi ikiwemo Marekani, zikitaja kuwa inahatarisha usalama wa nchi zao.
Kenya imepiga marufuku matumizi ya mifuko yoyote ya plastiki katika maeneo kama vile mbuga za wanyama, fukwe na misituni. Katazo hilo limetolewa na Rais Uhuru Kenyatta miaka miwili baada ya lile la kuzuia utengenezaji na utumiaji wa mifuko hiyo kuanza kutekelezwa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye. Kahawa twainywa, lakini kwa barobaro mmoja ni wino wa kuchorea sanaa. Tunakufahamisha mengi. Tukisonga mbele, je, akaunti yako imewahi kudukuliwa mtandaoni? Sasa nchini Kenya, mitandao inayozidi 15 ya idara ya serikali ilidukuliwa tarehe 3 mwezi huu na kuzua hofu ya usalama wa taifa, kumradhi, wa taarifa za mamilioni ya umma na usiri wa serikali. Sasa kundi la wadukuzi kutoka Card Electronic Team lilitangaza kuhusika, ambapo wanasema kwamba yote 9 10 teknolojia ya kutekeleza huduma za umma husaidia vipi mataifa ya bara Afrika. Sasa mwanzo hupunguza muda wa kupokea huduma za serikali, alafu huleta utaratibu wa kuepuka kupiga foleni au utoaji malipo moja kwa moja. Husaidia kupunguza shutuma za ufisadi. Sasa Tanzania, Rwanda na Uganda pia wanazidi kuhamasisha huduma za umma mtandaoni, hivyo kuzua wito wa uwekezaji katika mfumo wa kulinda usiri wa data hizo. Je, biashara zijikinge vipi na tatizo la kudukuliwa kwa mitandao yao? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa kauli zao. Sikiza.
Moja, kuhakikisha unaajiri watu wenye ujuzi na taaluma ya kulinda mifumo ya TEHAMA. Mbili, kuhakikisha unatumia mifumo mipya inayotoka kwa wakati ili kuweza kulinda zile taarifa zako kudukuliwa. Kwa mfano, 2017 ilitokea kirusi kinaitwa WannaCry ambacho kiliweza kuaffect zaidi ya nchi 150, na hii ilikuwa inafunga mafaili tu ambao walikuwa wanatumia Windows za zamani. Sasa ni muhimu sana kwa wewe kuboresha mifumo yako ya IT kila inapozidi kutolewa.
Kuinstall firewall au antivirus ambazo zinaweza zikaondoa haya matatizo. Ila vile vile kuwapa elimu wafanyakazi kuto kushare system administrators za biashara zetu, kwa sababu hizo zinaweza zikaletea threat, password zikatembea kwa watu mbalimbali.
Kwa sasa naungana naye Kenneth Agira, mwenyekiti wa muungano wa wataalam wa uhakiki wa sayansi ya kompyuta nchini Kenya, atueleze mengi. Karibu katika Mitikasi.
Asante.
Tumeona takriban idara 18 za serikali za Kenya zimeweza kudukuliwa. Mianya iko wapi?
Sema kweli ni jambo ambalo limetatiza wengi, kwa maana ni serikali ndio imegongwa. Ingekuwa mtu kama kawaida ingekuwa jambo lingine, lakini tukizingatia mwanya limetokea kupitia jinsi wanavyoshughulikia hizo teknolojia zao, kwa maana unapata inatakana mambo kama updates zinafanyika wakati unaofaa, alafu pia raia wanaelimishwa vizuri jinsi wanavyoitumia. Kwa hivyo inapotokea mambo kama hayo inamaanisha kuna kasoro pahali penye kilitokea ambapo haikushughulikiwa vizuri. Kwa mfano hata kama operating systems zenye inatakana inapewa updates hizo, lakini katika njia hii naona ilikuwa ni ya Unix. Na hii Unix unajua ni kama zile za open source. Unapata katika hiyo hali inatakana kila wakati inafanywa updates ambayo inafaa, lakini kama vile serikali unajua idara ni ICT, hapo imetupata na mshangao kiasi.
Wadukuzi utafuta nini hasa? Nini kinachowapatia msukumo wa kuweza kudukua dukua hizi taarifa?
Sababu mambo kama hayo unajua information ndio power katika hiyo hali. Kwa hivyo unapata wanapoenda pale unadukua, wanatafuta mambo zenye inaweza ikawasaidia, kwa mfano, sababu hizi wanaweza kauza wapate, na alafu serikali pia iko na jina. Kwa hivyo ikipatikana kwamba wamedukua nini fulani hapo, inamaanisha kwamba sifa ya serikali inarudi chini, na hata mapato kwa njia moja au nyingine watu wanakuwa shiko na shaka kuhusu mambo mengine ya serikali.
Ni sheria gani ambazo zinaweza kudhibiti swala zima la udukuzi au ni mikakati gani serikali inafaa iweke?
Saizi inatakana kwa haraka sana, jambo la kwanza tushughulikie mambo ya data protection law ambapo limekuwa bungeni lakini sijashughulikiwa vizuri. Ndiposa unaona mambo kama huduma, mambo kama hizo huduma namba inapoingilia watu wanakuwa na shaka juu hakuna sheria. Kwa hivyo kwa mfano saizi nitakana hiyo sheria ipite Haraka iwezekanavyo. Ya pili, kuna sheria ambayo bado iko hapo kotini. Unakumbuka ile ya uhalifu ya mtandaoni ilipelekwa kotini, hadi wa saizi mambo haijakamilika. Saizi inatakana kwanza mambo kama yasuluhishe haraka iwezekanavyo, ili watu wenye wanafanya mambo kama wanapopatikana wanaweza wakashughulikiwa kwa njia mzuri ya sheria. Jinsi saizi bara hatuna.
Agira, shukran sana.
Asante sana.
Sasa mbali na kunywa, unafahamu matumizi mengine ya kahawa. Sasa kwa kawaida wasanii wengi hutumia rangi au wino kuchorea, lakini ushapata kuona msanii anayetumia kahawa katika shughuli zake za uchoraji? Tazama.
Most artists use paints, charcoals, and I use coffee as my medium.
Wasanii wengi hutumia rangi ama mkaa, na mimi natumia kahawa kuchorea.
My name is Enoch Mlangeni.
Jina langu ni Enoch Mlageni.
I'm a self-taught visual artist.
Mimi ni msanii wa kuchora.
You don't know me.
Bado haujanifahamu nahisi.
I started using coffee last year. I was busy doing some piece and the coffee spilled on my work and I saw something beautiful.
Nilianza kutumia kahawa mwaka jana. Nilikuwa nachora baadhi ya vitu kwa kutumia kahawa na vikapendeza sana. Leo namchora Nelson Mandela.
Today I'm painting Nelson Mandela.
Ni mtu maarufu sana.
He is a global icon.
Amewapa hamasa watu wengi sana duniani.
He inspired many, many, many people across the globe. Yeah, coffee has allowed me to be more creative with my work.
Kahawa imenifanya niwe mbunifu zaidi katika kazi yangu. Kitu chochote ambacho kinatoa rangi kinaweza kutumika kuchora.
Everything that can make a mark can make a painting.
Hicho ndicho ninachokiamini.
That's what I believe.
Kwa hivyo naamini kwamba unaweza kuwa mbunifu zaidi yangu na kufanya vitu vya kushangaza.
So I believe that you can be more creative than I am and do amazing stuff.
Na iwapo ilikupita, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alishangaza wengi wiki hii baada ya kutembelea soko la samaki akiwa amebeba kikapu katika hatua ya kuunga mkono marufuku ya plastiki iliyoanza kutekelezwa mwezi huu. Kulingana na BBC, si kawaida kwa mwanamume kubeba kikapu nchini humo, haswa kwa mtu mwenye hadhi kama yake. Alafu Kenya imefutilia mbali marufuku ya kuingizwa nchini bidhaa za kuku kutoka Uganda. Allafrica.com inataarifu kuwa hatua hiyo imechukuliwa baada ya marais wa mataifa hayo mawili kufanya mazungumzo yaliyofufua upya uigizaji wa bidhaa nchini Kenya. Na kwa mujibu wa Swahili Times, serikali ya Tanzania imeiunganisha mashirika 15 ya umma na kuwa mashirika 6, ambapo waziri wa fedha amesema sababu ya kufanya hivyo ni kuongeza ufanisi, kuondoa mwingiliano wa majukumu, kupunguza gharama za uendeshaji. Sasa hapa ndipo nafika mwisho mwa Mitikasi leo. Kwa niaba waliotoweza kufanikisha makala ya leo, nasema shukrani za dhati. Mola akitujalia tupatane hapa. Mimi Lynace Mwashighadi, adios.